Maridadi Sports, tuongee michezo.
Good evening, everybody. Well, this better be good. It certainly had the big build-up. First question to be answered, can it be a great match and a great night for this Manchester United team? If it is a classic, do Barcelona's arts and crafts
Mashetani wekundu na ubatizo wa moto pale Wembley mwaka 2011. Sauti murua ya komenteta wa siku hiyo, siku ya Mei 28 mwaka 2011 katika uwanja wa Wembley, London, Uingereza, ilipenya kwenye masikio ya wafidhina wa soka taratibu, ikielezea hali ya mchezo unavyokwenda kwa madaha. At the middle of the pitch, Xavi Hernandez to Iniesta. To Sergio Busquets, here comes Xavi the conductor again to Pedro. He passed the ball back to Xavi. Xavi to Pique to Iniesta. The magician. Huku akimeza mate na kuendelea, Barca still dominating the game at the moment. Barcelona wakiwa katika kilele cha ubora wao misimu minne ya kibabe na ubora wa mwalimu gwiji kabisa kuwahi kufundisha soka, huku akitumia watoto wengi na zao la La Masia. Pep akiwa kwenye touchline alikuwa binadamu mwenye furaha zaidi. Barcelona ilikuwa tishio mno, huku Lionel Messi, Xavi na Iniesta wakiwa katika dunia yao kabisa. Pep angetaka nini zaidi? Sir Alex Ferguson hatakuja sahau hii mechi katika maisha yake yote, tena wakiwa katika ardhi ya nyumbani kabisa. Achana na usiku ule pale Uturuki dhidi ya Galatasaray, hii ilikuwa ni zaidi bwana. Sir Alex Ferguson alikuwa kwenye benchi huku anatetemeka mno kama mgonjwa wa homa kali aliye na njaa. Jeuri yake yote iliisha. Mashetani wekundu walikuwa wanabatizwa kwa maji ya moto. Jukwaani mashabiki walikuwa na mawili, kufurahia soka safi la Barcelona au fezea juu yao. Mwisho wa mchezo Barcelona alishinda magoli 3-1, wafungaji wakiwa ni Villa, Pedro na Lionel Messi, huku the Red Devils wakipata goli kupitia kwa Wayne Rooney. Waza Babu Feji alikiri hakuwahi kucheza fainali ngumu kama ile, muda wote aliwaza kuhusu wachezaji wake. Usiku ule ulibaki kuwa wa mateso kwa mashabiki wa The Red Devil. Ule ulikuwa ubatizo wa moto kwao. Barcelona ile ilipiga mpira mwingi na kufunga. In short, wanakuacha huna la kusema wala kujitetea. Prime Messi, Prime Iniesta, Prime and untouchable kila mchezaji. Manchester United walimaliza wakiwa hawajapata kona hata moja na walipiga shuti moja tu langoni, huku ball possession wakizidiwa kabisa na la Blaugrana. The Culers walifanya total dominance kila sehemu ya mchezo huo. Xavi na Iniesta walikuwa na mchoro mzima wa mchezo, walifanya mechi iwe nyepesi sana. Park Ji-sung na Michael Carrick walikuwa watumwa zaidi katika eneo la kiungo. Timu nzima ilipata shida, muda mwingi walitumia kukaba mpira, machozi, jasho na damu. Walibatizwa kila eneo la uwanja. Ile Barcelona ilikuwa ni ya moto sana. Sir Alex Ferguson hatakuja sahau ule ubatizo wa moto pale Wembley. The Red Devil hatakuja sahau ule ubatizo wa moto. Moja ya mechi bora kabisa za Barcelona wakiwa na Pep Guardiola. Mara kibao alikuwa anatafuna Big G yake kwa woga. Sidhani kama alifili utamu wa ile Big G. Sauti ni ya Shivo.
Played it off to Afellay. Barcelona are champions of Europe again. The best of their era, maybe the best of all. Manchester United had 2 years to try to crack the code, but Barcelona were once again untouchable.
For Manchester United to compete with the financial clout of some of the other
Too good. players at the big tables these days. He chaired a meeting with his worldwide network of 3 years, 3 Spanish titles, 1 Spanish Cup, 2 Spanish Super Cups, 1 World Club Cup. Pedigree champions again. There are Barcelona hands on the European Cup at Wembley once more. Revealed when they beat Real Madrid 5-0 in El Clasico at the start of the season. Colleen came in and couldn't understand what he was doing. Well, now you might understand a bit better. They earn the praise, the lavish praise, which comes their way. And Andy, the bad news is they'll buy in the summer.
I was just thinking when I saw those young lads there walking along and celebrating, imagine trying to be a young lad at Barcelona, forcing your way into that side.